Somebody say, "Man of God, prophesy about Manchester United." I don't need to prophesy about them winning.
Kuna mtu anasema mtu wa Mungu tutabirie kuhusiana na Manchester United.
There's no need for me to prophesy about that.
Haihitaji mimi kufanya hivyo.
Hallelujah.
Amen.
Yeah, it will be demonic if Manchester loses this next match.
Itakuwa ni kipepo kama Manchester wakifeli.
So it's up to them.
Kwa hiyo ni juu yao.
Are you getting it?
Unanielewa?
Yeah. It's up to them.
Ni juu yao.
All I can say is I don't need to prophesy their win. They are supposed to win.
Anasema sihitaji kutoa nabii ila watashinda, wanatakiwa kushinda.
Are you getting it?
Unanielewa?
Yes. 1, 2, you have to get there and get your goals. Get your goals there.
Hapa wanatakiwa wapate magoli yao hapo.
So that's a very obvious thing.
Si ni kitu ambacho kipo wazi.
So you don't need me to prophesy about that one.
Haihitaji mimi kutoa nabii juu ya hilo.
Hallelujah.
Amen.
So for those who are with that team,
Kwa wale ambao wako na timu hiyo,
yeah, you go there and then cheer your team.
muende mkaishangilie timu yenu.